Tuketi ili tuweze kusikiza neno la Bwana kwa dakika ambazo sio nyingi, na ninayo imani ya kwamba Mungu atalitenda jambo. Ako ka sound kaondoke, ya kutulie, na Mungu wetu ni mwema. Siku ya leo ninataka kuzungumza neno la Bwana, na leo ningetaka tujifunze kiasi na maisha ya mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Maisha ya Ibrahimu, Ibrahimu kwenye historia inasemekana ya kwamba alikuwa amezaliwa kwenye familia ya watu ambao hawakuwa wacha Mungu, hawakuwa wana worship Mungu wa kweli. Babake alikuwa na miungu mingi sana na alikuwa ni mwabudu wa hiyo miungu. Lakini Mungu alipoangalia maisha ya Ibrahimu, na ninafikiria kwamba ndiyo maana Ibrahimu hata wakati alioa, kwa sababu yeye ndani yake kulikuwa na mbegu ya Mungu. Shetani alianza kupigana na maisha ya Ibrahimu ili asiweze kufanikiwa katika maisha. Na alipomuoa Sara wakawa pamoja na wakawa hawapati watoto. Kwa hivyo vita vya Ibrahimu mimi ninaona ya kwamba vilitokana na kuwa ana imani tofauti na baba yake, ana imani tofauti na mzazi aliyemleta duniani. Yaani damu ambayo inafaa imuongoze ni kama alikana ile imani ya baba yake, akakana ile miungu, akakataa kutembea pamoja nayo, na labda hakukuwa na makubaliano, maana Ibrahimu hata kama hakuwa anamjua Mungu wa kweli, ndani yake kuna vile alivyokuwa anasikia. Najua kuna wakati ambao unaweza kuwa haujui ukweli kabisa, lakini kuna jambo fulani unaona ya kwamba ai, hili jambo hata kama sijui sana lakini hauna uhakika na hauna ukweli, lakini lile jambo bado unasikia kwamba kuna kitu kinapigana na lile jambo katika maisha yako. Ibrahimu alikuwa hivyo, na wakati ambao Mungu alimwangalia akamhurumia na akawa anataka kutembea na Ibrahimu. Na kwa hivyo Mungu akaja kwa Ibrahimu na akaweza kuzungumza na kunena na yeye. Na Bwana wakati alikuja katika kitabu cha Mwanzo 12 alimwambia kwamba Ibrahimu, nataka utoke kwa watu hawa, nataka utoke kwao. Na hili neno kutoka ni neno ambalo ni zito sana na ni neno ambalo ni gumu sana. Maana watu wengi kile kimetusumbua katika maisha yetu ni kuamua kutoka. Maana wakati ambao unaamua kutoka, kuna vitu vingi sana lazima uviache. Kuna vitu vingi sana ambayo hautafuatana nazo katika safari yako ya kutoka, lazima uviache ndio uweze kwenda. Na tena kule unaenda, kitu kingine ni ya kwamba kule unaenda ni mahali hujawahi enda, ni mahali hujui kuko namna gani, ni mahali huelewi utapata nani, ni mahali huelewi utapatana na mambo ya aina gani, lakini unasikia sauti inakwambia kwamba toka. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho nakiona kwa Ibrahimu kinanifurahisha sana ni kuamini ile sauti bila kuona ni nani anayezungumza, lakini akaamini ya kwamba anayenizungumzia ndiye Mungu wa kweli. Praise the name of the Lord. Kuweza kutofautisha sauti zile zingine, akaelewa ya kwamba hii ni sauti ya Mungu na nitaitii, nitafanya kama vile anavyoniambia. Na hakwenda kujadiliana na baba, hakwenda kujadiliana na watu wao, hapana. Aliposikia kwamba Mungu amemwambia toka, na akasikia kabisa hiyo ni sauti ya mtu ambaye ninasikia uwepo wake kulingana na vile anaongea, huyu ndiye Mungu yule ambaye ninasikiaga Mungu wa mbinguni. Akaamua kutoka na akaamua kuendelea. Kwa hivyo hilo ni jambo la maana sana. Na Ibrahimu wa leo anaweza akawa ni wewe. Maana hata wewe ulipoambiwa Yesu ni mzuri na ukakubali Yesu ni mwema, kwake kuna raha, Kwake kuna amani, kwake kuna haya na haya. Ulisikia hiyo sauti ya mchungaji ama mtu yeyote alihubiri mahali, kasikia hiyo sauti na ukaelewa ya kwamba vivyo unavyoambiwa utaamini hivyo hata kama hujawahi muona Yesu. Hapa tuna watu wengi sana ambao hawajawahi fanikiwa kumuona Yesu life life, lakini wamemwamini. Praise the name of the Lord. Na hilo ni jambo la maana sana. Na Mungu alimwambia Yesu, kuna wakati ambao alimwambia Nathaniel ya kwamba Nathaniel, uliposikia, Bwana asifiwe, uliposikia uliamini hata bila kuona. Ha? Nathaniel alisikia, aliambiwa kwamba kuna mtu ambaye ametokea na ako hivi na hivi. Nathaniel alikuwa chini ya mti fulani, lakini akiwa chini ya mti ule aliamini na akaweza kutokea. Lakini aliuliza swali, akauliza, ai, na huo mji unaweza ukatoka mtu kama huyo kweli? Praise the name of the Lord. Lakini akasema hata kama, wacha niende tu nikaone. Nathaniel akaenda ili aone kile ambacho ameambiwa ya kwamba kiko. Na alipoenda, Yesu akamwambia Nathaniel, ulipokuwa chini ya ule mti nilikuona. Na heri wanaoamini bila kuona. Praise the name of the Lord. Heri wanaoamini bila kuona. Kwa hivyo wewe ambaye umeamini na bado hujamuona Yesu, haujawahi muona na macho yako, haujawahi kutana na yeye life life, hajawahi kutokea either kwa ndoto ama maono, lakini unamwamini, wewe ndiye Ibrahimu ninayezungumza habari zake. Praise the name of the Lord. Na wewe ni mtu wa maana sana, maana hata Mungu anakuenzi, Mungu anafurahia vile umemwamini hata kama hujamuona. Mwathani arogocwo. Na angaliaga saa zingine sisi wachungaji vile tuna imani kubwa na vile tunahubiri kuhusu huyu Mungu na huyu Yesu. Oh my God. Saa zingine ninashangaa. Waragia ndeto cia mũndũ ũtarĩ wacemania nake, ta mũrarĩ nake na ta muma nake ira. Mwathani arogocwo. Halo, unampenda. Kuna msichana mmoja zamani aliniuliza, Mûirûrî, unasemanga umeokoka, nataka unionyeshe mahali umeokoka. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Huyo Mungu unaniambianga anatoshanaje? Ako namna gani? Nilikuwa na kipindi cha kuelezea vile ninavyomjua Mungu. Na wacha nikwambie kwamba kuna watu ambao hata washaipigana vita kwa sababu ya huyu Mungu. Wanaambiwa ya kwamba Mungu hayuko, hakuna kitu kama Yesu. Yeah? Na unapata mtu anapigana mpaka vita akimtetea mtu ambaye hajawahi muona. Wewe ni mtu wa ajabu, jipigie makofi mazuri. Huh? Bwana asifiwe. Alipokuambia uache, Ibrahimu aliambiwa aache. Familia yao haikuwa familia tu hivi hivi. Ilikuwa familia ambayo imefanikiwa. Ilikuwa familia ambayo iko na mali. Lakini aliacha hizo mali zote, akafuata Mungu wa kweli. Eh? Na wakati ambao Mungu aliona ya kwamba amechukua hatua, akamwambia aende, na akachukua hatua akaenda. Nilikuwa ninaangalia katika maisha ya Ibrahimu, kuna mambo mengi sana Mungu alimjaribu nayo. Lakini Ibrahimu alimwamini huyu Mungu kiasi ya kwamba akiambiwa fanya, alikuwa anafanya. Amen. Ibrahimu, nitolee kafara. Kuna wakati Mungu alimwambia tena amtolee kafara ama sadaka ama dhabihu. Ibrahimu akaenda akatoa, Mungu akamwambia, na nitakuja ili nikule hiyo dhabihu alafu tutaongea na wewe. Biblia inasema ya kwamba wakati alitoa, aliamua ya kwamba nitalinda kile nimemtolea Mungu, hakuna atakayeguza. Leo nataka kumuona huyo Mungu ambaye nimekuwa nikimsikia akizungumza na mimi. Leo ninataka kumuona, na kwa maana ameniambia nipike. Bwana asifiwe. Kwa njia nyingine ni kama aliambiwa pika, nitakuja kukula. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa anajua leo nitamuona yule aliyeniita, yule aliyenitoa kwetu, huyo nitamuona leo. Bible inasema ya kwamba alilinda hizo nyama. Kunguru walikuwa nakuja anawapiga, aliwapiga mchana mzima, alilinda mchana mzima. Lakini ilifika mahali Mungu akachelewa sana, Ibrahimu akachoka. Mwathani arogocwo. Hello. Kuna wakati ambao tunagojea Mungu mpaka tunachoka.
Na wakati mwingine mtu akichoka unaweza ukalala. Unaweza ukalala kimaombi, unaweza ukalala kiimani. Praise the name of the Lord. Na kuna watu ambao hata saa hii ninaongea, hata wengine wanatufuata wamelala. Na ni kwa sababu ya kuchoka. Maana ulimtolea Bwana, amen. Umegojea akuje, lakini hajakuja. Maana akija unajua ya kwamba kuna kitu atafanya. Ibrahimu alikuwa na imani ya kwamba Mungu akija maisha yangu hayata remain the same. Na pia alikuwa anajua ya kwamba akija nitamuona vizuri huyo ambaye alikuwa, huyo ambaye alininenea na akaniambia nitoke kwetu. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba wakati Ibrahimu alikuwa amegojea Mungu akakosa kukuja katika maisha yake, alifanya nini? Alilala. Wakati alilala, Mungu ndio alikuja. Mwathani arogoco. Mungu ndio alikuja. Kwa hivyo Ibrahimu kwa njia nyingine inawezekana hakuona Mungu na macho yake, lakini aliishi kumwamini Mungu mpaka akaitwa mtakatifu, righteous man. Bible inasema katika kitabu cha Roman ya kwamba alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa sababu ya imani. Hiyo kumwamini Mungu tu ndio ilifanya ahesabiwe kuwa mwenye haki. Hakuwa ameona matendo ya Bwana, ni kusikia alisikia na akatii. Ni kusikia alisikia na akachukua hatua. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine ni vizuri kutouliza maswali juu ya yale mambo Mungu anakuambia. Unachukua tu hatua na unafanya vile Mungu anakuambia. Unagojea na huko mbele vile Mungu atakavyofanya. Praise the name of the Lord. Steve, Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine ukitaka kujua sana, wacha nikupe mfano na mimi. Mimi wakati Mungu aliniita nilitaka kumjua sana. Na sio mara moja ama mara mbili Mungu ashawahi nigonga kwa sababu ya kumchunguza. Mimi nilikuwa nachunguza Mungu, namwambia nataka nikujue. Kwa nini Mungu ulifanya hivi? Na namuuliza maswali na ninamfuata. Ninamfuata, ananigonga kichwa. Nasikia kichwa kinaanza kuniuma serious. Ninaacha kufikiria Mungu, ninafikiria juu ya uchungu. Praise the name of the Lord. Mungu ashanigonga na sio mara moja. Maana mimi nilikuwa mtu yule ambaye hataki kufuata kitu ambacho hajui. Hataki kufuata Mungu ambaye hamjui. Nataka kumfuata Mungu ambaye ninajua. Kwa hivyo nilikuwa nataka kwanza nimuone, nimuelewe vizuri. Lakini yeye hakujidhihirisha kwangu hivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ibrahimu kuchukua hatua na kutii, hilo ni jambo ambalo ni la maana sana. Sasa angalia, wakati Ibrahimu alichukua hatua hiyo, kwa hivyo amesikia Bwana akiongea na akafanya, naye Mungu anasema nini? Tumeongea katika kitabu cha Isaya, wakati mwingi Isaya, na ninaipenda sana Isaya 1 and verse number 19, naipenda sana. Praise the name of the Lord. Naweza ukatuwekea. Inasema ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ibrahimu wakati alisikia hiyo sauti na akatii, 12. Biblia inasema ya kwamba wakati ambao alitoka kule na akaenda, Mungu aliazana na yeye akaanza kumbariki. Na wakati alienda akafika Gerari akapata hakuna maji, alipochimba kila kizima, alipochimba maji, Mungu alifanya hiyo kizima itoke maji. Ama itoe maji. Kwa sababu ya nini? Amesikia na ametii. Ibrahimu tena akawa nani? Mkulima. Mungu akambariki na mifugo, Mungu akambariki na wanyama wa kila aina kwa sababu ya kusikia na kutii. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Sijui kana kwamba mnaelewa vile ninavyosema. Neno ni hili. Wakati utasikia vile Mungu anakuambia na utii, Bwana atukuzwe, nawe utakula mema ya nchi. Na mema ya nchi ni kusema nini? Kuna vitu vingi sana katika ulimwengu huu vinaitwa vyema, na hizi vitu wewe hautazitafuta, Mungu atazileta mwenyewe katika maisha yako. Ngai niwe ũgũgwethera rĩrĩa waigua na wathĩka, Ngai niwe ũgwethagĩra. Mwathani arogocwo. Nilikuwa nataka tuangalie 22 Ya kitabu cha Genesis kiasi kidogo dogo tu 22, Genesis 22. Mungu tena akaja kwa Ibrahimu. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa kuamini sana, lakini nimekuambia mtu akishaamini Mungu na kile kitu ameaminia Mungu, Mungu akae sana. Bwana asifiwe. Imani yake huenda chini. Kuna wakati unaweza pata ya kwamba mtu ako ndani ya salvation, haja backslide, lakini faith yake imeenda chini kabisa. Hata kuweza kumtrust yule Mungu hawezi tena. Na kuna wakati unapata ya kwamba hata wachungaji. I remember wakati mmoja mimi kuna mambo nilikuwa nimeaminia Mungu na nikaomba sana, kaenda fasting, nikatoa sacrifice, nikafanya nini, tukaomba na watu, nikaombewa, hakuna kitu kilikuwa kinatendeka. Na imani yangu ikafika mahali nikasikia imeenda chini, na mimi ni mchungaji, mimi ndiye ninategemewa nije niinue imani za watu. Mimi ndiye ninategemewa nije na imani itakayofanya wagonjwa wapone magonjwa. Mimi ndiye nimetegemewa nije na imani itakayofanya wenye dhambi waone dhambi zao, waweze kutubu dhambi zao na kuokoka. Lakini imani yangu imefika mahali nikapata ya kwamba siwezi ongea juu ya huyu Mungu kipindi kama hiki. Nilifanya hivi, nikaita mchungaji aje ahubiri kwa service, akaja. Wakati alikuja mimi nikakaa chini na akaanza kuhubiri. Akahubiri, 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 akaitana otako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa sababu moyo wangu ndio ulikuwa na shida, mimi nilikuja, watu wakaja hapa wakasimama, na mimi nikakuja nyuma yao, nikajifanya kuwa asha. Lakini nilikuwa naambia Mungu ya kwamba hudumia moyo wangu. Ni vile siwezi enda mbele niwekelewe mikono mbele ya washirika, lakini Mungu moyo wangu ndio uko na shida hata labda zaidi ya watu hawa. Praise the name of the Lord. Na mtumishi wakati alikuwa naomba, mimi nilikuwa ninaomba tu, ninajifanya asha pale, lakini ni mimi nahitaji kuhudumiwa. Wiki ya kwanza, Sunday ya kwanza ikaisha. Baada ya kujisukua tena, kujipima, nikasikia kwamba imani yangu bado haijainuka. Mwathani arogocwo. Kuna wakati hata unaweza ombewa na hata uanguke. Bwana asifiwe. Mimi nishaombewa, Mungu hata akaniita na word of knowledge, nikatokea, nikapakwa mafuta, nikaanguka na hali ikabaki vile vile. Maana Mungu akisema atafanya, sio ya kwamba atafanya leo. Anaweza akafanya leo, anaweza akafanya saa hii, na unaweza ukaombewa leo, Mungu atende madi. Halo. Bwana asifiwe. Unaweza ukaombewa leo. Na hata wakati Mungu alimtuma Isaia kwa Hezekia, alimwambia namna gani? Nenda umwambie kwamba hatakufa atapona, lakini hakupona siku hiyo. Amen. Kienda hapo mbele utasikia kwamba Mungu alituma mtu akamuonyesha vile atafanya, na kuna kamti fulani alionyeshwa. Hako kamti akachukue, abodabode, aweke kwenye hizo majipu alikuwa nazo. Na sio majipu ya kawaida. Bwana atukuzwe. Haleluya. Ndika nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku kiasi ya kwamba ũrĩa augĩte no egwĩka, no age gwĩka ũmũthĩ. Twĩ hamwe? No age gwĩka rũciũ, no nĩ augĩte nĩ egwĩka na no egwĩka. Kwa hivyo wakati ambao tunamgoja Mungu sana, imani zetu zinaenda chini. Na ndio maana unaona imani ya Ibrahimu, hata kama Mungu anamuita mwenye haki, imani yake wakati mwingine ilikuwa inaenda chini mpaka anashindwa kumwamini Mungu. Kuna wakati Mungu alikuja, sijui ama ni 17, 15 17, Mungu alikuja kunenea Ibrahimu, akamwambia kwamba Ibrahimu, nimekuja kukwambia kwamba bado utapata mtoto. Wakati Ibrahimu aliangalia miaka yake na ya mke wake, Bible inasema ya kwamba alichekelea Mungu mpaka akaanguka chini, maana aliona Mungu haunderstand vile anasema. Nimekuamini siku nyingi, lakini leo hai. Bible inasema alicheka mpaka akaanguka chini kifudifudi.
Maana aliona Mungu ambaye haelewi vile anavyosema, lakini Mungu 21. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata kama imani ilienda chini, hata kama alishindwa kuamini Mungu na akaoa mwanamke mwingine na hata wakapata mtoto 21. Waja tuone 21 kwanza, chapter 21 ya Genesis. Tunajifunza juu ya kuamini Mungu, lakini katika kuamini na kuchukua hatua safarini, imani inaweza ikaenda chini, na hiyo siku backslide. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mnajua maana sikuwamalizia kabla hatujakuja hapa. Huo wakati niliita wachungaji wahubiri kwa kanisa mwezi mzima, Pastor Ben, na siendi mahali, nilikuwa nakaa chini nasikiza neno. Na kabla sijakaa chini kusikiza neno, nilikuwa nimetoka wapi? Sunday moja nilitoroka kwa church sababu ya vita na hayo mambo yote. Ninaomba Mungu atende, hatendi. Mwathani agocwo. Halo. Guy, kule nimepitia. Mi hata nikikosa mtu church ninamuombea tu, maana kuna siku na mimi ni pastor sikuonekana kwa church, na sikuwa nimesema nimeenda wapi. Nilitoroka na nikaambia Mungu nimeachana na hiyo church na mimi nimeenda. Walikuja Sunday wakapata mchungaji hayuko, wakajipanga. Bwana asifiwe. Saa hiyo nimezima mpaka simu. Nilienda kwa Bishop Ng'ang'a Harrison kule CFF. Baada ya yeye kumaliza, Roho wa Bwana naye akazungumza. Akasema hapa kuna watu wanne Mungu anasema wako hapa. Na hao hawajakuja hapa wawe washirika, wametorokea vita. Kasema Mungu ameniona. Katokea pale mbele, wakati aliniwekelea mikono, aliniambia wewe umetoroka kwa sababu ya hii na hii na hii. Kaniambia mtumishi, kwani haujasoma Bible vizuri? Kaniambia nenda usome Matthew 5 kuanzia verse number 10. Uelekee hivyo, utasikia vile Mungu anavyosema. Hayo yote unapitia ni kawaida ya safari ya mtu ambaye anaenda mbinguni. Lazima apitie mambo kama hayo. Kaniwekelea mikono nikaaguka chini. Wakati niliamuka, amen, sio kwamba Mungu alimaliza yale mambo. Nilipoenda church nilipata watu ni wale wale niliacha. Praise the name of the Lord. Hello. Kwa hivyo ilifanyika nini? Sunday hizo ile niliamua ya kwamba sitahubiri, maana sikuwa na kitu naweza pea watu wa Mungu. Nilikuwa nasikia moyo wangu unahitaji kuhudumiwa. Nilikuwa nahitaji moyo wangu unahitaji kushikiliwa. Nilikuwa nasikia moyo wangu unahitaji kutiwa nguvu. Kwa hivyo nilimuita huyu, nikamuita huyo mwingine, na wakati huo wote mimi ni Asha. Nilikuwa nasimama nyuma ili nihudumiwe. Sunday ya mwisho ya 4 ndio nilisikia moyo wangu umepata nguvu tena. Sunday ya 5 nikasimama kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Na niliposimama kwenye madhabahu, nguvu za Mungu zilishuka mpaka nikasikia kweli kabisa nimehudumiwa. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo there is time unaweza sikia kwamba imani yako mahali imefika haiwezi saidia mtu mwingine. Inahitaji kuhurutirwo, inahitaji kutiwa nguvu, unahitaji kushikiliwa. My friend, sio kuanguka. Kubali ya kwamba hicho ni kipindi na hicho kipindi lazima kitaisha. Nawe kwa kipindi hicho, my advice, usikae peke yako na usikae nyumbani. Praise the name of the Lord. Tafuta, hata kama hutaenda, hutakuja Holiness, nenda Full Gospel, nenda kanisa lingine lolote, lakini usikae nyumbani. Wakati ati nisikia kwamba moyo wangu hauna nguvu, nikasikia sitaenda church, sikia utakuja hii, enda ingine, utakutana na Mungu na huko. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Halo. Kuna wakati ambao nilimkosa Pastor Steve. Nilikuwa naona akiwa strong sana, huyo ambaye ako hapa. Lakini there is time alikosa kuingia kwa church. Sijui kama zilikuwa Sunday 3 ama 4. Amen. Zilikuwa ngapi, Steve? Sunday 4. Na hizo Sunday 4, uzuri wa Steve hakukaa kwa nyumba. Alienda sijui kwa na huku Limuru, akaenda Kiambu, mpaka akaja akaniambia, wakati ulipatana aliniambia Kuna mahali niliona Palestine, wacha hii yako. Bwana asifiwe. Kaniambia hiyo imepangwa inafanya hivi. Alinielezea mpaka nikaona mimi sina. Bwana asifiwe. Na imagine kati ya zile church alienda kwa wakati huo alikuwa hana nguvu, ndio church ambayo alipata mke. Hii kipindi amekosa nguvu na alikuwa anatembea huko, alienda akitafuta kupata nguvu, ndio alipata mke. Kaona kasichana, sijui kalikuwa ka praise mama kalikuwa kanafanya nini, na Steve si mjinga. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine unasikia kwamba umekosa ladha, usikae tu hapo na usikuje hapa tukuvuje moyo. Amen. Nenda tafutia moyo wako amani. Bwana asifiwe. Usikae peke yako, hapana. Enda mahali pengine, tafuta vile Mungu anavyosema. Inawezekana sauti ya Mungu haiko hapa siku hiyo, iko mahali ambapo Mungu anakuelekeza. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. For that it is very good. Wakati unasikia moyo wako uko down, utafutie amani. Enda lunch hour kama ni town. Enda lunch hour. Kwa Bishop Pius kuna lunch hour, kwa Margaret kuna lunch hour, kuna makanisa yako huko kuna lunch hour. Bwana atukuzwe. Huu ni ushauri wangu kama mtumishi wa Mungu. Mimi wakati huo, hizi wiki zingine ambazo ninakuambia kitabu sasa Sunday ifike, nilikuwa ninatafutia moyo wangu amani. Na hii nilikuwa natoka Ruaka, nilikuwa naishi Ruaka, ninatembea miguu nikijiogeresha na nikiomba, ninaenda mpaka City Park. Nikienda huko nina shida, nikiona uto tunugu wanyama. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafurahishwa na hawa wanyama sana, kwa sababu wanadamu ndio walikuwa wamenikwaza na Mungu. Sasa nilikuwa nataka kuona wanyama. Saa zingine nikatoka hapo nikaenda Bomas. Pale Bomas pande hii kuna safari walk. Zinaita safari? Sijui safari walk, sijui safari whatever. Kuna wanyama huko. Kunaitwa nini? Umejua kule watu wanaenda kuona wanyama? Haria etagwo ki? Haria tuthikaga andu. Haria he itonga nyingi. Lang'ata. Unajua Lang'ata ndio kuna matajiri wengi wametulia. Kunaga mambo mengi. Pande hii nyingine kuna mahali watu wanaenda kuona wanyama. Mimi huko ndiko nilikuwa na shida nikiona wanyama. Amen. Ninakaa huko, ninakunywa kasoda, alafu jioni natokea ninaenda nyumbani. Na nime make sure nimeenda nyumbani masaa ambayo hatutaongea na Mama Esther, ni kwenda kulala tu. Bwana atukuzwe. Maana moyo wangu ulikuwa unasikia saa hii hata nikiongea nitaongea vibaya. Sijui kana kwamba kuna wakati unasikiaga Mungu anakuambia mtu wangu nyamaza. Saa hii chochote utatoa kinaweza kikakufuga. Bwana asifiwe. Ama unaweza ukakosea na si kubackslide. Huo ni wakati ambao mtu yeyote unaenda hii safari ya mbinguni lazima utaupitia. Na ni lazima upitie. Amen. Haleluya. Hata wakati mwingine unasikia utakuja church, lakini utakuja ile masaa unataka. Hata ni kama kuna mtu alikuwa anakusukuma kuja, maana hata ukija church vile ulikuwa unatembea ni kama hutaki. Saa zingine unaweza taka upate priest amemaliza, unataka neno tu, hutaki mambo mengi. Saa zingine unaweza kusikia kwamba unasikia tu leo nikisifu tu nitachomoka niende. Yaani, oh my God. Hebu salimia mwenzako hivyo, mwambie haleluya. Hii ni safari ya maisha na safari ya wokovu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana tunafaa sisi kama walokole ama watu ambao tumeokoka tuwe na understanding. Uelewe ya kwamba hali ulioipitia kuna mtu mwingine anaipitia leo. Usimhukumu. Huh? Pastor Ben, tusiwahukumu, lakini tuwashikirie. Na wakati hauoni huo moyo, ushikirie. Ambia Bwana mahali popote alipo, mtie nguvu. Nataka kumuona tena. Wakati huo ninakumbuka nilikuwa ninaongea juu ya Pastor Steve.
Mnakumbuka si ama tulikuwa hapa ama tulikuwa wapi? Nilikuwa nasema ya kwamba ninapoimba huu wimbo Pastor Steve akuje aendelee na ibada. Kumbe hayuko. Na hata hakuniambia ameshaenda. Bwana, si wengine mlikuwa tu hapa kwa hii church. Amen. Hello. Kipindi hicho nakumbuka siku moja Mama Esther aliniuliza, na sijaona Steve church mara kadhaa, ako wapi? Nikamwambia Steve ni strong, bado ninajua ya kwamba ako katika wema wa Bwana. Kaniambia, wewe vile unafuataga wale wengine, nataka kumuona Steve kwa church. Sijaiona Mama Esther akiwa serious vile alikuwa serious. Siku hiyo nilitoka nikaanza kumuuliza Steve uko wapi? Steve akaniambia give me time. Bwana asifiwe. Hataki tukutane na yeye. Give me time, daddy, tutapatana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. My friend, Mungu anapotuita katika hii safari, wakati mwingine tutajipata katika hali ambacho hakuna mtu atakayetuelewa ila tu Mungu. Na wakati mwingine unapitia mambo ambayo unasikia kwamba moyo wako wakati mwingine umeenda chini na hakuna mtu anaweza kuelewa na hakuna mtu unaweza elezea. Sijui kana kwamba ushaipitia kiondo ambayo hakuna mtu unaweza elezea. Hii ni yako peke yako. Hii inafanya ulie peke yako. Hii inafanya tu yani ukae mahali peke yako na hakuna mtu unaweza ambia unapitia nini. Hata mtu akikuuliza kariki kirathie na mbere, niambie tafadhali, nakwambia achana na mimi, we niombee tu. Praise the name of the Lord. Maana ni kitu ambacho huwezi elezea. Na hii ni maisha ya salvation. Iva hujawahi pitia hali kama hii, mtukuze Mungu na umwambie asante kwa maana umeelewa. Kuna wakati utasikia kuona wanyama sio watu. Kuna wakati utatamani kukaa na wanyama sio watu. Praise the name of the Lord. Kuna wakati utatamani kwenda mahali ukae peke yako. Nilienda wakati mwingine kule kwa mlima Heaven's Gate na nikapata watu wengi hata wakuji kuomba. Watu wengi wameenda kurelax ndani ya uwepo wa Bwana. Yale mambo wamepitia, wanahitaji mahali tu pako na presence ya Mungu. Huyo mtu anaenda analipa huko kwa mlima, akae hata kama ni wiki moja, atulie tu, ameenda kutuliza mawazo. Bwana asifiwe. Kama hamjui, hata kwa hizi hospitali zote kubwa mnaona kuna sehemu zimejengwa za watu kwenda kutulia, hazina mambo mengi. Umewekewa meza yako, kuna rumu yako, kuna karumu kengine hapo, na ni hospitali. Unaletewa chakula kile unataka na umewekewa TV na ni area ambayo haina wagonjwa ambao wanakustua. Bwana asifiwe. Ni muranyita andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Unaenda tu kurelax, na hiyo kurelax inasaidia mtu sana. Bwana atukuzwe. Wakati mwingine my friend, jitengenezee time, ondoka kwa watu, enda urelax mahali, utapata amani na utapata ushindi. Halo. Na ukisikia umeboeka hapa ama pale pengine, na ndio maana unaona watu wanaenda holidays, wale ambao wamebarikiwa wanaenda holidays, ni vizuri sana. Pastor Ben, ni vizuri wakati mwingine hata sisi tusihubiri, tutafute vinyaza twende tukaogelee. Amen. Tukae na maji. Bwana atukuzwe. Na tusikie hata sisi tufuate online, tusikie vile Toma alihubiri siku hiyo. Haleluya. Ama wa Maina apewe ibada, tusikie vile alifanya siku hiyo. Na hatuko hapa siku hiyo, tumeenda hata si kutafutia. Hebu inua mkono, sema Bwana Yesu nisaidie. Sema kwa wakati wangu wa hali hii zito ambayo hakuna mtu mwingine awezaye kuielewa, naomba Jehova ukanisaidie na ukanishike mkono. Sema asante Yesu Okay, sasa nilikuwa nataka tusome hii alafu tusome hiyo ingine, verse hiyo ya kwanza tu, alafu nimalize, kwa sababu yule Mungu alikuwa amenituma kwake ashasikia kile Mungu alikuwa anataka kusema. Bwana akamjia Sara kama alivyosema, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana asifiwe. Nisome tena. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Siku inakuja, my friend, Bwana atakufanyia kama alivyonena. Yale maneno Mungu alinena kwako bado yeye anayakumbuka, na bado yeye amepanga time ya kuyafanya. Yeye amepanga. Lakini kili tufike mahali ambapo Mungu atatutendea, hapa ndipo nataka Mungu akushikilie. Maana kutoka mahali uliambiliwa na mahali Mungu atatendea, hii safari sio rahisi. Hii journey sio rahisi. Mungu aliniita na nikamwamini mwaka wa kwanza ya kwamba atanibariki na atanipatia uwanja nimjengee kanisa. Wapendwa, huu ni mwaka wa 20, bado niko kwa Lent. Amen. Naomba Mungu, nimeenda kwa milima, tumeenda na watu wa Mungu, nimeenda kwa bishop ameniombea, nimetoa sacrifice, nimefanya nini, lakini bado Mungu hajatenda. Hii safari sio rahisi. Hata wakati tulikuwa kwenye vita ya hapa mwezi wa jana, tukaambiwa tuhame hapa. Bwana asifiwe. Mimi niliuliza Mungu, Ngai, ninakuja kukwambia nini sijakwambia? Ngukwira ati itakwirite. Ngimwira atiri, ta make sure every day mimi unaniwekea gari yangu petroli, ninaenda kwa kazi yangu. Kwako ndiko kuna shida, na hii shida nimekuelezea tangu mwaka wa kwanza wa hii church. Huu ni mwaka wa 19. Niliambia Mungu hii mambo siyaobei sana. Mimi kile nitafanya ni kwenda kuangalia kazi yangu. Nderaga Ngai gwaku nikuo kwina thina, gwakwa gwĩ sawa. He betũrũ thiĩ gwakwa, shughulikia mambo ya kwako. Na huo wakati wale ambao mnaweza jua, nilikuwa ninaenda Kinangop every day. Mungu alikuwa mwaminifu sana kuniwekea gari petroli, niende niondokee ma stress, na sikuwa nakuja huku. Fellowship is a Friday nikasimamisha. Bwana asifiwe. Ambia watu wajiombee na waende kwa milima wajiombee. Mimi kazi yangu ilikuwa kumwambia Mungu. Nikaenda kwa notebook zangu, hata ukienda hapa nimezichukua karibu 6 ziko hapo. Ninamfungulia, ninamwambia Mungu, si hii ni ya 207, si haya maombi niliomba, si ndio haya, si hii Bwana ni ya 209, si hii ni ya 2020. Bwana asifiwe. Namwambia hakuna mwaka Mungu sijakuja mbele yako kuomba uwanja, sijakuja mbele yako kuomba shamba, lakini hujanitendea. Sasa Mungu, mie nifanye nini? Kamwambia Mungu usinipatie stress. Halo? Watu wakaniambia, hata rafiki yangu mmoja akanipigia simu akaniambia kwamba anataka kuniconnect na manager mmoja wa bank, niende niongee na yeye tununuliwe plot, alafu tuwekelee kitu kidogo tununuliwe tuwe tunalipa. Nikienda Kinango, na huyo manager akanipigia, kaniuliza kwanza sadaka yako na tithe inakuaga pesa ngapi? Kamwambia tafadhali hiyo maswali usiniulize saa hii. Praise the name of the Lord. Amen. Aliniuliza unataka plot Thindigua ama unataka wapi? Na akaniuliza sadaka na tithe inakuaga. Nikamwambia tutapatana, tutaongea. Praise the name of the Lord. Lakini wakati ambao nilikuwa ninajipanga hivyo, niliuliza Mungu swali. Kamuuliza, wewe ndio umenibeba hii miaka yote na mgongo wako, mimi utatoshea kwa mgongo wangu? Amen. Bwana asifiwe. Imagine Mungu ndiye my boss, mimi ndiye amenibeba hiyo miaka yote, alafu eti mimi nikachukue loan nibebe Mungu, atatoshea kwa huu mgongo wangu? Amen. Mimi nakumbuka nikiambia, sijui ama ni Buru ama niliambia ama ni nani niliambia, nikamwambia mi naona shida kwenda kuchukulia mdosi deni.
Bwana asifiwe. Imagine ati unaenda kukopa kwa sababu ya your boss. Hebu angalia mwenzako. Unaona kama anaweza kopa deni kwa sababu ya bosi yake? Ni kwa sababu ya bosi, si yake, ya bosi yake. Anachukulia bosi yake deni. Ah, mimi simjui Mungu hivyo. Simjui Mungu hivyo. Nderire mbũrũ niĩ ndirona ta nguoera itonga. Ndirona ta ngũthiĩ kuoera itonga marũni. Torĩrĩ, Mungu si ndiye tajiri? Si fedha na dhahabu ni mali yake? Si ako na kila kitu? Si anaweza fanya bila loan? Amen. Halo. Mi nikachanganyikiwa. Niliambia huyo manager asante, na nikamwambia nitakuja tuongee. Hata waleo sijaenda kwa sababu nilichanganyikiwa. Huyu mtu ndiye ananijengea, kama huko Kinangop ndiye ananijengea huyu, ninaambiwa nikamchukulie loan, na mimi yangu anajenga bila loan. Andũ nĩ maradukanio nao. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirona ngĩethera Ngai njĩra, ndĩrona ngĩmwĩta we egĩre na nje, tondũ wĩra ũyũ nĩ wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nikwambie kwamba kile ninajua, maana Mungu ameongea sana, ni ya kwamba siku itafika na Mungu atanitendea vile alivyonena na anifanyie vile alivyosema. Bwana asifiwe. Na wewe vile alivyonena na vile alivyosema, ninaamini atakufanyia. Bora tu ujitie nguvu. Na ukisikia huna nguvu, tumesema ujitafutie nini? Nguvu na amani mahali pengine. Praise the name of the Lord. Sio lazima kwa sababu eti hivyo nimetumia my son Pastor Steve kwa sababu niliona alitumia hekima ya hali ya juu sana. Kipindi hicho alikuwa anapitia hiyo hali gumu ya mambo. Na hata wale hawajawahi niambia ni mambo gani alikuwa ananipitia. Aliniambia kwamba Mungu amenitia nguvu, sasa niko kwa church. Hatujawahi ongea hivyo hiyo Pastor Ben. Labda umuone kando umuulize ni nini alikuwa anapitia. Hajawahi niambia hata wa leo. But praise the name of the Lord. It is very good, my brother and my sister. Wakati wako wa ugumu na uzito wa mambo, usikae nyumbani. Tafuta nafasi, nenda mahali utakutana na nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Na Mungu atatenda. Sasa twende 21 ili tumalize. Chapter 21, 22. 22 verse 1. Tumalize. Ama ashaenda huyo. Oh. Genesis 22. Ndio ninamaliza nayo. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Aha. Majaribu yamekuja na yametoka kwa Mungu. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, umtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Aha. Ibrahimu akaondoka alfajiri akatandika. Mimi kitu ambacho sana sana nilikuwa nataka nikufundishe siku ya leo ni kusikia Mungu na kutii, na usiulize maswali. Praise the name of the Lord. Na ni ombi langu mfike mahali na Mungu ya kwamba utaelewa sauti yake na utafanya vile anavyosema. Bwana asifiwe. Kuna rafiki yangu ambaye ni mwanadada. Huyu dada aliambiwa na Mungu, yeye anashiriki kanisa la CFF, lakini akaambiwa na Mungu anunulie kanisa la Redeemed kiwanja. Na yeye ni single mother. Kwanza anaomba Mungu ambariki na nyumba yake na whatever. Mungu hajatenda, anamwambia si uninunulie ile kiwanja hii kanisa ije, na si kanisa yao. Akanunua kiwanja. Mungu akamwambia si ununulie hiyo ingine, sishikane zikiwa mbili. Akanunua. Baada ya kumaliza kununua, sasa alikuwa ananiambia huu mwezi ambao umeisha na huu, Mungu alimwambia kwamba investment yako, kile umewekeza, nataka unijengee hilo kanisa. Na sio lile anashiriki, ni kanisa la Redeemed, na yeye ni wa CFF. Alinipigia juzi akilia, kaniambia nataka uniambie kama Mungu anakuambia niko nomo ama niko wazimu. Sasa kwa nini dadangu? Kaniambia kwamba saa hii tunaongea na wewe 4 million hakuna za kujenga. Ati ametoa pesa mpaka bank manager akamuita amkalishe chini, amadvise aache kutumia pesa vile anatumia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yeye alipokaa chini alikuwa anajiuliza, kweli ni Mungu nilisikia hii kazi ninafanya ama ni viondo vyangu nilisikia na ndivyo ninafanya? Kweli hii safari ina Mungu? Alikuwa ananiambia saa hii church imebakisha tu kuwekwa chuma, aweke mabati. Ashatoa msingi chini akiwa peke yake, amejenga kanisa wadhari ya rogoso akiwa peke yake. Kamwambia my sister, uko na Mungu. Na nikamwambia hata mimi Mungu kuna kitu alinifanyisha mwaka huu ukianza mahali paka nilifika mahali hata mimi nikatingiza kichwa na nikajiuliza, are you normal? Praise the name of the Lord. Yani unajigonga gonga mpaka usikie kama uko sawa. Nikaita watu nikawaambia, please, nataka mniambie kama niko sawa ama niligoroka. Hii mambo ninafanya kweli ni Mungu amenicommand nifanye ama ni mimi nilijiletea hii mambo yote? Najua kuna mtu sijui kama umemuona kwa clip anasemaga mniombe na mniombee sana, niko na shida na mimi nimejiletea hii shida yote. Sasa nilikuwa na shida, hii shida ni mimi nimejiletea. Nikamwambia my sister, fanya hiyo kazi, ni Mungu amekwambia. Kabla hujaniuliza, hata mimi mwaka huu kuna mambo Mungu aliniambia nifanye, nilikuwa najiuliza hivyo, lakini after nilikuja kuelewa ni Mungu. Praise the name of the Lord. Naomba mfike mahali na Mungu ya kwamba huta doubt kile amekwambia ufanye, hata kama atakwambia ufanye nini. Huyo dada alikuwa na gari nzuri sana. Mungu akamwambia nataka uuze hii gari na unauza milioni 2 sijui na pesa ngapi, uchukue milioni 1 na elfu sijui 500. Haleluya, unifanyie ABCD. Na acha nikwambie, hakuna kitu kizuri kama kusikia sauti ya Mungu, lakini hakuna kitu kigumu kama wale wananelewa na Mungu, tondu iundu iria Ngai atwiraga twike na ndũngĩhota kũregana na mũgambo ũcio ni nzito sana. Sasa angalia, Ibrahimu amegoja mtoto, wakati Mungu amempatia, anamwambia tena aende akamtoe kafara. Kwanza amchome na moto, akiona hivi na macho, achome mtoto na moto. Na Ibrahimu naye alikuwa na imani kama ya wazimu. Unajua kuna area Mungu anaweza kupitishia umwambie hata wewe Mungu uta understand. Amen. Kai. Si injili tuendelee nayo wakati huo mwingine. Amen. Kuna area Mungu anaweza pita kwa maisha yako umwambie my God. Hai. Nakumbuka kuna msichana alikuwa naomba aolewe. Wakati alienda kwa mchungaji rafiki yangu, mchungaji akamwambia, Mungu ananiambia ili uolewe kuna sacrifice unafaa utoe, inaitwa pain sacrifice. Kamuuliza ni nini? Maana mimi nishatoa and I'm ready to give. Pastor akamwambia sitakwambia, nenda nyumbani, Mungu atazungumza na yeye. Wakati alifika nyumbani, Mungu akamwambia, alikuwa amenunua plot. Mungu akamwambia, ile plot yako nataka unipatie na mimi nikupatie mume, na uende upatie pastor hiyo title na umwambie umembariki na hiyo plot. Hata si abariki church, abariki pastor naye. Unajua watu wengi wana uzito na kubariki pastor. Kubariki kanisa ni sawa, Lakini kupatia pastor 1 million anunue gari ingine achane na ile mzee. Pastor. Dada alikuja kwa church, kaja na title. Aliambia pastor, tukubaliane mambo mawili. Asiponipatia mume, hii title unanirudishia. Na dada ameleta akamwambia akorwo Ngai ndekũhe mũthuri, title wĩige wega na tũtiramba kũgarũranĩra. Unanirudishia title yangu. Amen. Pastor akamwambia shida sio mimi nimekuitisha, mimi nilikwambia uende usikize vile atakwambia. Na wewe ndio umeleta title, mimi sijaitisha title. Na wewe ndiye uliambiwa ulete, mimi sijakwambia ulete. Kwa hivyo asipokupatia yeye tu ndiye atakwambia ukujie. Kachukua title. Lakini msichana walipomaliza ibada, amen, na nitamwambia ama nitamuomba huyo pastor, maana atakuja sasa, ni bishop na atakuja hapa, ni rafiki yangu. Nitamwambia arudie hiyo story. Wakati alimaliza kutoa na wakamaliza ibada, walipotoka hapo nje, amen, kijana ambaye alikuwa kwa hiyo church na alikuwa anaonekana kama ni mzee na alikuwa tajiri sana, alienda kwa huyo dada akamwambia, many years nimekuwa nikitamani kukuongelesha, lakini sijui ni nini kilikuwa kinanizuilia, but today nimesikia niko na power. Harusi saa hii tunaongea na wewe ni wachungaji kwa kanisa moja la huyo bishop.
Amen.
Turanyitana. Haleluya. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba wakati utafika Mungu akutendee kama vile alivyosema na kama vile alivyonena. Jitie nguvu. Lakini kabla Mungu hajakuja, tafutia moyo wako nguvu na amani. Praise the name of the Lord. Saa zingine change maeneo, saa zingine change mahali unahudumu ama unaenda, tafutia moyo wako amani mpaka Kristo akutendee. Inamisha uso wako ujiombee tunapomalizia. Baba, ni asante kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo. Ninaamini umenena na mtu mahali. Ninaamini Bwana wa majeshi kuna kitu unafanya. Bwana wa majeshi, naomba ya kwamba moyo wa huyu kijana, moyo wa huyu mzee usije ukakosa nguvu za kukufuata, kukupenda na kukutegemea. Ninaomba siku ya leo kainue moyo wake, kainue imani yake. Na Baba, ninatangaza ushindi kwa maisha ya kila mmoja ambaye Bwana anaufuatilia ujumbe huu akiwa mahali popote. Wabariki hawa wote Bwana, na uwatende mema, na ninaomba ya kwamba na itendeke na iwe vile in the name of Jesus. Baba, tenda utukufu na sifa na heshima zikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Niomba na kuamini.